Jamii bado ina mtazamo wa kumuona mfungwa kama mtu mbaya. Mtu mbaya, na sheria zetu bado zinakataza ajira kwa watu waliowahi kufungwa. Na hiyo sheria iangaliwe. Sasa unasema mtu amewahi kufungwa asipewe kazi, asipewe ajira. Sasa atakula nini? Unamwadhibu mara ngapi? Sasa unaanza kuona historia ya haya makosa yanavyoenda. Sasa tunamweka mtu miaka 30 sawa, alikuwa na miaka 40. 40 mara 30 na 70. Hivi miaka 70 ukimtoa miaka 69 bado miaka miwili. Haya, nimekaa kwenye parole. Bado una wasiwasi ataenda kubaka. Kweli. Kwa hiyo kuna mambo ambayo nadhani tukae kama jamii tuwafikirie hawa, nao ni binadamu, ni watu kweli walikosea, lakini adhabu kali. Na ndio hii wamesema yale makosa, kwa mfano ubakaji, adhabu ni kali sana, miaka 30. Haina msalie mtume, haina compromise, labda mpaka hayo mapendekezo yenu yatakubaliwa, yatakapokubaliwa. Kingine kama madawa ya kulevya, yule muuzaji papa yule, hayana compromise, au matumizi ya silaha. Lakini magereza kwa kuwa wamekaa na hao watu, wanawajua, wamekaa nao, wamejua tabia zao, tusiwakatalie mapendekezo yao. Sisi tukafikiri kwamba kwa kuwapa miaka mingi gerezani hata ongeze na viboko. Kwa mfano ubakaji, kama watoto wetu hatutaangalia mitaani, unaweza kufunga watu watano tu ubakaji mmoja, lakini wanaume wengine wataendelea kuchezea wale watoto au uongo.